Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika.
Si ni ukweli? Mistake.
Yes.
Babe, kwani unatoka ushago lini? Ngoja. Alikuwa ushago.
Tulia, tulia, tulia,
Kuja.
Eh, alikuwa ushago.
tuliza dad.
So ni best yako.
Ni best yangu.
Aha, ulimtext unatoka ushago lini alafu akakwambia nitakuja lakini najua mtu yeye amenimiss.
Eh.
So uko na mtoto.
Na hii namba ya Teshy inafanya nini hapa?
Unaona?
Ako na namba ya Teshy.
Eh?
Mimi Teshy alinipea namba yako.
Aya, hebu sasa tuambie ukweli eh. Nisisome.
Hey.
Haya.
Unajuana na Teshy wewe?
Alinipea namba yako, akaniambia nikuje nikuongeleshe.
Mhm. Mm.
Alafu kuna ile shamba uliuza, ukisharudishiwa hiyo title deed,
Mm. Mm.
hiyo pesa tunaenda kula na yeye.
Unijui wewe.
Wewe, wewe
Wewe, msipigane.
Wewe unijui.
nitakukanyaga. Nitakukanyaga.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafanya guys man. So leo mkiniona bana guys, niko na Baba Sally, niko na Rosie, alafu pia niko na Sally. Rosie kwaje?
Niko poa.
Kwa poa?
Yeah.
Baba Sally, kwa fiti?
Yes. Uko poa.
Kwa poa. Sally kwaje?
Niko poa.
Kwa fiti?
Mm.
Eh. So Rosie, we ndio mtu wa maana hapa leo, ndio maana tumekuleta hapa. Kuna kitu nataka tujue ukweli, kama yenyewe unapenda Samuel ama umpendi, na kama unampenda tutajua aje unampenda. Sawa? Yeah. Sasa tuambie.
Mi napenda Sam.
Mm.
Sam ni bwanangu.
Mhm.
Nampenda sana.
Mm.
Mm.
Hiyo tu peke yake. Eh.
Nampenda na ni wangu, ni bwanangu.
Eh.
Mm.
Eh. Sam, wewe unaamini huyu anakupenda?
Eh, si huyu ni wife wangu, si nilikwambia.
Eh.
Eh, tumeoana hakuna kurudi nyuma.
Eh.
She's my wife.
But sahii hamuishi pamoja.
Na tunaendelea na kuweka hiyo mikakati, very soon atakuja kwangu.
Mm.
Eh.
Haya, swali lingine ni how comes unataka mkae na huyu na kina Sally hawataki?
Yeah. Kwani wao ndo wameoa?
Na si ni watoto wako?
Eh, lakini si pia wao ni watu wazima, waende watafute maisha yao.
Kwa nini wanakataa?
Mm?
Kwa nini wananikataa? Mi ni kama nishapendana na baba yao, mi nishakuwa wife.
Mm. Mm.
So hata wakumbali wakatae, mimi ni mama yao.
Mm. Mm.
Eh.
Yeah.
So by force.
Vile mmesikia, sawa, wewe by force wewe ni mama yetu, tumesikia mama lao.
Eh.
So iko hivi, mimi umesema tunafaa kutafuta maisha yetu, of which ni ukweli.
Eh.
Mi nafaa kuwa na maisha yangu sahi.
Mm. Mm.
Hmm? Sasa wewe kitu tafanya ni sawa, chukua huyu, si umemchagua kuliko vile unaweza chagua familia yako.
Mm. Mm. Mm.
Na si kwani sinatengeneza familia yangu, sinamchukua kama akuwe
Mm.
Sawa.
part of my family.
Mimi kama mtoto wako mkubwa nimejitoa, wewe fanya vitu zako vile unajua, vile unataka.
Wewe jitoa kwa familia yangu.
Siwezi ingilia, siwezi ingilia. Si umesema niko na maisha yangu, wewe uko na yako.
Nimesema wewe ni mtu mzima, unafaa kutoka pia utafute maisha yako. Mi sijakwambia you are still the part of this family but you are grown up.
Sawa.
You should, yeah.
Sawa. Sasa kwa hayo, kwa vile naona like hutaki kutoa mahindi yako kwa huyu msichana, we sasa mchukue umuoe.
Ati we
Mm.
Nishakupatia, mchukue tu muoe.
na si nishamuoa wewe unanipatia, kwani wewe ndio wazazi wake?
Aya, tutajua tu kama anakupenda. So mimi leo nimewaleta hapa, nataka nichunguze udem kidogo tu, sawa? Nataka nimfanyie test. Kuna test nataka nimfanyie ndio nijue kama anakupenda. Unajua sitaki pia mimi uingie kwa ngori, unaona?
Test gani?
Eh. Eh?
Unichunguze kivipi?
Test ni mingi zenye unaweza fanyiwa.
Mhm.
Eh.
Ya gani unataka kufanya?
Kama gani?
Kama gani?
Mm.
Nataka nijue kama unampenda.
Nampenda, ni mzee wangu.
Hiyo tu. Mm.
Mm.
So unaweza nisaidia simu yako basi.
Kwani mapenzi iko kwa simu peke yake?
Simu yangu ya nini?
Utatulia kama ameomba simu na anakupenda, si apeane tu simu, utatulia.
Hapana, siwezi peana simu. Kwani tulipendana juu ya simu?
Mbona usipeane?
Si alinipata nikiwa na simu, so simu hatukupendana juu ya simu.
Hiyo ni mambo yenu. Nyinyi nimejua tu vizuri, nimekuja kujua mnitakii. Sasa simu ya bibi
Sija hatukutaki mzae. Unajua mimi nataka nijue kama anakupenda. Hiyo peke yake.
Hata wewe umeona utakiwi juu unaona tu hapo nani kwa shimu unajipeleka, si ndio? Ndio maana hata utaki hizo stress, utaki apeane simu juu unaona tu hapa nayo kitakuramba.
babe, wape.
Siwezi wapea simu, simu si ni yangu. Kwani hatukupendana juu ya simu?
Hakuna mwenye amekwambia nisaidie simu yangu tu, amekwambia aje umsaidie simu ya. Kuna mwenye amesema nisaidie simu ya mwingine ni yako.
Eh. Mm. Juu kama mnapendana ndio nione wenyewe kama mko na mapenzi ya ukweli ama mnadanganyana.
Mm.
Sasa ni si ndio hii?
Ndio nijue kama huyo anakupenda ukweli ama ni kuna mchezo hapo.
Si ndio hii? Sasa unataka aje?
Eh? Si simu sio yako.
Si wewe ulikuwa upewe, uko na haraka.
Eh. Simu nisaidie simu.
Sasa bibi unawapea simu yangu kwani simu ni yao?
Wameitisha na tuko na wao hapa, hakuna mahali watapeleka. Si tuwapee tuone watafanya nini. Si tumependana. Hebu ni kisi.
Eh, mpaka mbele ya mtoto wako.
Ani si mbaya.
Eh?
Si ni wapenzi.
Wewe umeshika hii simu, unajua hata pattern ya hii simu.
Anajulia wapi akishwai?
Hmm?
Haina pattern. Tutaweka pattern kisichana ni inanga pattern.
Simu yangu inaanga pattern.
Wewe umeshika hii simu.
Haina pattern.
Eh.
Sina shindanga nayo.
Eh. Haya, nataka nikuulize swali. Uko na mwanamume mwingine apart from Sam?
Hapana, sina.
Hauna?
Uh-uh.
Uko sure?
Eh, sina.
Mm.
Kwani unafikiria?
Ah, mimi nataka niangalie ndio ni kama utamdate. Ujue uniwekee pattern.
Wewe fanya chenye unafanya. Ujue hiyo ni mambo yenu.
Eh, nijue mambo hiyo ni mambo ya
Mambo yetu si wawili.
Hauwezi saidika. Mali wewe imefikia,
Mm?
Wewe kama ni wewe si nimekulea wewe.
sitakusaidia.
Mm.
Umenilea lakini sasa unaenda kuangamia.
Wewe umenisaidia na nini kufika hapa?
Unajiangamiza mwenyewe.
Haya, sasa juu unasema unashikanga hii simu, niwekee namba yako hapo nione venye umeseviwa. Sasa nataka nikuulize hivi. Kama unapendwa, mbona umeseviwa Samuel?
Na sisi ana bado si hajakuja kwangu, si bado tunaendelea na kujuana.
Ha. Ha.
Kwani lazima niandike eti siku ya kwanza niandike hapo majina, na sisi ni watu
Utadanganywa, utadanganywa.
Sijamzalia ningemuita baba fulani ama
wazima.
Mm.
Sio mambo iko in a process.
lakini sasa kwa sasa hatuna mtoto. Ile siku tutazaa ndio
So
Ungemsema hata Baba Sally basi.
nitamuita baba fulani.
Baba Sami, kama wewe unamkataa,
na sinaonanga hapa mnaitananga babe. Sinaonanga mnaitananga babe hapa.
Tunaitana baby lakini si lazima ni msafe baby. Si lazima.
Oh, unamsave tu Samuel.
Na ngoja nimzalie,
Juu kuna mwenye ameseviwa baby labda.
mimi hata sina haja na kusaidiwa.
Ah, utaseviwa, uliona vile Teshy alikusave?
Mm. Mm.
Haina shida.
Hapo ndo utarudi.
Wewe unakaa huyo Teshy, mimi namuita hivi.
Mm.
Unakaa yeye.
Sawa.
hawana tofauti.
Hawana tofauti. Na
Haya.
Ani sawa.
uchange wewe, you should change. If not so, you are the next culprit.
Mm. Simu yako iko wapi mzee? Hebu nionyeshe simu yako.
Simu ya nani?
Yako.
Si nimekupea simu yetu. Nataka yako.
Oh, so mna share hii. Mna share je hii na muishi pamoja?
Sikia hizo mauongo sasa.
Eh? Mna share hii?
Wewe umeitisha simu tumekupea, shida yako ni nini?
Nataka unisaidie simu yako, kuna kitu nataka nikuangalilie.
Unataka kuangalia nini?
Wewe umemsave kwa simu? Wewe umemsave aje?
Si mimi nimemsave hivi vile anaitwa. Kwani
Oh, sawa basi poa.
Oh, ni draw.
Ah, hiyo ni draw. Niwekea tena hapo, niwekee hiyo pattern. Huyu anasema eti haina pattern. Hey mzae, na si hii ni pattern. Hmm?
Uko na kimberembere dat siku hizi.
Ashapendwa.
Mm.
Amependwa saa hii.
Mm.
Amependwa hadi haoni, hajui.
Mm.
Bibi ushafika?
Mm.
Umefika.
Wewe ni wangu.
Ndo unaanza, ndo unakaribishwa kwa hii safari.
Unakaa huyo Teshy alinitusi.
Mm.
Mi nakaa yeye.
Unakaa tu yeye.
Mm. Mm.
Juu kila saa ako na mdomo tu, ako na mdomo kama yeye.
Si ni bibi yako? Si ni bibi yako?
Mm. Tena ingia WhatsApp.
Nakwambia utulie hivyo tu. Very soon utakuwa na bro mdogo.
So bado ushaweka mimba?
Ni sawa.
Ushaweka?
Kwa ndani, kwani
Na wiki moja. Anaitwa Sam.
Tena uko na bidii.
Hmm? Mbona yake hiyo lock ya WhatsApp?
Uko na bidii that.
Hey, na umeweka malock kila mahali.
Alafu useme huyu ni mtu wa kutrust.
Anajuanga kila kitu, hata anaweza fungua.
Hmm?
Anajuanga kila kitu kwa hiyo simu.
Anajua.
Lock hadi kwa settings.
Ah. Na Jeremy ni nani? Kuna mtu umesave Jeremy hapa alafu umemweka emoji za alafu ni nani? Ama ni huyu?
Jeremy ni best yangu.
Hmm?
Ati
Eh?
Ni best yangu.
Hmm.
Mm.
Ni beshte yako?
Eh.
Sawa, acha nisome message. Haya, kuna message ni kama alikuwa ushago, ulimwambia babe, kwani unatoka ushago lini? Ngoja. Alikuwa ushago.
tulia, tulia, tuliza,
Huyu Jeremy.
Eh, alikuwa ushago.
tuliza dad.
So ni beshte yako.
Ni best yangu.
Aha, ulimtext unatoka ushago lini alafu akakwambia nitakuja lakini najua mtu yeye amenimiss.
Eh.
So uko na mtoto.
Eh, niko na mtoto mmoja lakini sasa sisi lazima nikiolewa.
Lakini nini?
Niko na mtoto na nilizaa nikiwa shule.
Mm. Alafu ukamwambia
Eh, sasa hii lazima nitazaa mwingine.
Na babake ni nani? No Jeremy.
Hiyo ni vitu za shule, hizo ni vitu za shule.
Ah, na Jeremy ni nani?
Alafu ukamwambia mimi bibi wake siku hizi unajua hata anashindwanga kuenda job juu mtoi bado ananisumbuanga kwa nyumba. Kama last night amekuwa mgonjwa nikashindwa venye anafanya na juu niko peke yangu.
hapo kuna vitu sielewi.
Si kuna kitu sielewi vizuri.
Huyo ni best yangu baby.
Eh?
Beshte yako na ako na mtoto wako na
Huyo ni best yangu.
Sasa nikuulize, mbona
ni mwanaume.
Huyo ni best yangu.
hukuniambia hukuniambia?
Beshte yako aje?
Mimi niko na mtoto na nilizaa nikiwa shule.
Alafu akakwambia
Dad, alikuwa amekwambia kuna mtoto?
Hukuniambia hiyo story.
Alafu
Alafu akakwambia nangoja nyumba iwekwe foundation, alafu ikimalizwa in the next 2 days nitakuja babe, usijali.
ni rafiki yako jamani. Nayo ni ukweli ni rafiki yako.
Huyo ni best yangu.
Rafiki mwenye yeye hukukula, si ndio?
Sasa hapo itakuwaje wewe?
Huyo ni best yangu. Kwani umeona kitu ya kufanya vibaya hapo?
Haya, sawa.
Baby, hadi mko na mtoto.
Isipokuwa ni chat, umeona
Na
Haya.
kitu yenye ni mbaya?
mtoto.
Alafu kamwambia harakisha babe, unajua nimekumisi sana.
Eh?
Eh?
Hapo unaweza add nini mheshimiwa?
Eh?
Fungua roho, fungua roho, fungua roho. Niambie tu vizuri. Juu hapa
Alafu jamaa
Baby, huyu ni best yangu.
kuna kitu
akakwambia unajua sasa hivi venye mvua inanyesha kuna baridi sana, so ufai kukaa peke yako.
aje hapa kuna kitu mimi sielewi. Sasa
Ndio nakwambia huyu ni best yangu, na kama kuna vitu zingine maybe anaweza kuwa anafikiria mimi si uko against that, so sijui, lakini best yangu
Beshte yako aje?
Best yako aje na wanako hadi na mtoto baridi like zinatoana aje?
Mtoto nilizaa nikiwa shule na mimi bado huyu ni bibi wangu nishampenda, na lazima mwanamke akatiwa na wanaume wengine. So kama maybe anaweza kuwa ananikatia, mi siko gidhaa yake, mi niko na bwanangu.
Na hii pesa naona hapo unamuitisha rent, unamwambia unajua baby leo ni tarehe 2, si utume do ya rent. Eh? Hata penye nilipeleka mtoto OC, hiyo pesa nilikopesha. Unafaa urudishe nini? Iko 2K, ngili mbili.
Fungua roho.
Mbona unadanganya hapa?
Haki nieleze vizuri. Nieleze tu vizuri.
Nilijua tu huyu mwanamke from the start.
Baby unajua
Hizi ndo vitu zenye anafanya. Mimi roho yangu ikumkubali. Roho yangu ikimkubali kabisa. Lazima ufuatilie mtu ujue like kila kitu yake. Si tunatoka from now nataka kumuoa. Ona sasa kuna mtoto hata hujui.
Ndio hivyo wale watoto walikuwa na kukataa ni kama
Huyo ameolewa na jamaa anaitwa
baby,
wameoa.
Jeremina ako na mtoto.
Unaona? Sasa nitakataza tena sasa kukataa. Unaona? Juu huku niambia vizuri. Sasa hii ni maneno gani?
Mimi nayo nilikuwa nimekukataza. Si nilikukataza nikakwambia kitu kama hii ita happen.
Sasa hapo kutaendaje shwari? Uko na mtoi
So
Ukajipea time uheal.
huko ni
mbona uliingia box ya huyu?
juu bado huyu ni bibi wangu, tumependana na tujaanza kustay na yeye. So nitajua kwa serious nikianza kustay na yeye ndio nitajua kama ako serious.
Sasa ana Jeremy na Jeremy
Na Jeremy ni nani?
Jeremy ni hao watu wengine wapo wa mtaa tu wanaongeleshanga mtu.
na mtoto.
Na mtoto?
Si nimeona mko na mtoto. Mpaka unamwambia sijui kuna siku mtoto alikuwa mgoe hadi rent.
Hadi rent.
Mtoto tulizaa tukiwa shule, tukiwa high school.
Muliwena nani wena yeye?
Ah, wewe mna date, wacha kutudanganya.
Acha kudanganya.
ni msichana ama ni mvulana?
Eh?
Mvulana.
Sasa
Sasa unaona mzae, si ulikuwa unasema oh mimi ni mbaya. Sasa umeona? Si umejua ukweli sasa?
lakini sasa hiyo ni
Ako na mtoto Jeremy.
Lakini baby pole. Hiyo ni mambo ya tukiwa high school, si mambo eti ni ya hivi sasa.
fungua roho niambie.
Wewe ni wangu na siwezi nikakuacha.
Hapa kuna kitu mimi sijui.
Wewe ni wangu na siwezi kuacha. Hizo ni mambo za shule, ile time tulikuwanga shule.
Aya. Hebu niwekee button hapa. Kuna kitu nataka confirm tena hapo ndani. Juu kuna venye hauwezi kuja kwa mtu na umeolewa na uko na mtoto. That's hiyo. Hebu unajua namba ya Tesh Offed? Ha?
Mimi sijui. Siwezi jua namba ya baba hapa.
Unajua namba yake?
Unajua namba ya huyu anaitwa Teshy, bibi yako wa pili.
Labda niangalie tu kwa simu.
Hebu angalia unipe namba yake niweke hapa.
Kama unaniongelesha mimi.
Nataka confirm kama huyu wanajuana na Tesh. Juu venye alikuja, huwezi kuja kwa ndoa ya mtu na uko na mtoto na uko na bwana umeolewa.
Wewe unajuana na huyo yule malaya wangu.
Nataka confirm.
Si wewe ndio uliniambia ulikuwa na mabibi wawili? Si wewe ndio uliniambia story yake? Mimi sikuwa namjua na simjui.
Niweke na nini?
Na ulikuja aje mbio kwa familia yangu hivyo? Na wewe sasa kusema ukweli tutashinda kitu moja tu kila wakati.
Bibi hatutashindia kitu moja.
Ndio hiyo.
Sasa utanirudisha nyuma tena.
Leta nikuwekee.
Ah, niweke. Nataka ni confirm kwanza.
Wewe ni wangu baby, wachana na hizo story uko nazo. Mimi sijui, si wewe huyu mwanamke ndio wewe ndio uliniambia story yake.
Simo.
Vile alikuwa nakutesa.
Sasa hizi story zote.
Na hadi uko na namba ya Tesh.
Na hii namba ya Tesh inafanya nini hapa?
Unaona?
Ako na namba ya Tesh.
Eh?
Mbona hizi vitu zote sasa zimetoka?
Hebu weka hii.
Unajuana na Tesh? Eh?
Sasa hii namba hiyo mtu imetoka wapi kwa simu yako kusema kweli? Fungua roho uniambie. Fungua roho. Fungua roho. Hapa kuna kitu hapa kuna kitu iko najua
Hadi uko na namba ya Tesh.
Mimi Tesh alinipea namba yako.
tu kuna
Aya, hebu sasa tuambie ukweli eh. Isisome.
Hey.
Haya.
Unajuana na Tesh wewe?
Alinipea namba yako, akaniambia nikuje nikuongeleshe. Alafu kuna ile shamba uliuza, ukisharudishiwa hiyo title deed Ukisharudishiwa hiyo title deed, hiyo pesa tunaenda kula na yeye.
Sasa unaongelesha una
Teshy ndio alinituma kwako aniambie nikuje, wewe unapendanga wanawake weupe na nikishakuja kwako hiyo title deed
Unasikia, washajua nini yako, washajua shida zako ni gani. Shida zako ni wanawake weupe hata. Unaona vitu zenye mnafanya. Wewe unajuana na Teshy aje?
Teshy alinipea.
Unatumwa ndo umalize babangu kabisa.
Alinituma,
Ufanikiwi, acha nikwambie, wewe
alinituma, akalituma akaniambia akirudishiwa hiyo title deed tuchukue hiyo pesa tuende tukakula na yeye.
So hamjafurahishwa vile tumerudishwa chini.
So
Mnataka sasa kutumaliza kabisa.
Shika simu yako.
You want to kill my father kabisa.
Mimi sikuwa najua hiyo story. Mimi sikuwa najua hiyo story ya Teshy na baba yako.
Wewe. Wewe.
Sasa sijui.
Yaani ulinifanya hata nikatusi wasichana watoto wangu hapa juu yako.
Ona sasa juu ya huyu na ametumwa.
Mimi niko against hiyo pesa, tuende tukakule hiyo pesa.
Wewe naweza kutandika hapa mbele ya huyu mwanaume wako.
Mimi huwezi nitandika, utanitandika nini wewe?
Wewe
Wacha nikuulize.
Mimi huwezi nitandika.
Wacha nikuulize.
Nitakukanyaga wewe.
Wewe unijui ukanyage nani?
Mimi nataka hiyo pesa tuende kule na Tash.
Unataka kutoka wapi?
Kwani una force?
Eh.
Wewe Naangaliwa akili zako kama ziko sawa.
Hiyo title deed ndio tulikuwa tunataka irudishwe tuende tukakule hiyo pesa.
Kwa hivyo leo saa hizi ningekuwa nimerudishiwa title deed yangu ingekuwa
Hata wewe angekudanganya.
Ilikuwa ingeenda.
Angekudanganya tena uuze.
Nilikuona huyu.
Tulikuwa tunataka uletewe upewe ndio na mimi
msichana
Tena muuze, tena muuze.
nichukue niende nikaiuze tukakule pesa na yeye.
Unaona?
After trusting you for that long.
Wewe.
Na wewe pia umeamua kunifanyia hivyo.
Usidhani hizo ndo vitu zenye mtafanyia babangu na nimekukataza.
Kwa nini wewe hujai mkanya kutoka kitambo kama kazi yake ni kupenda wanawake weupe?
Wewe unaona kitu unafanya
Hapa umeona vile umenirukia rukia hapo ukiniambia unampenda unampenda.
Kama kwa nini hujai mwambia wachana wanawake kama kazi yake ni wanawake? Kama sijua wengine wote mimi ni watatu.
Wewe jiheshimu, wewe jiheshimu.
Mimi ni watatu na sasa hata wengine siwajui.
Watatu Unadhani ni kupenda kwake uko watatu?
Mimi sijui na sitaki kujua. Mimi haja yangu ilikuwa ni pesa.
Na hiyo pesa iko.
Mimi haja yangu ilikuwa ni pesa.
Sasa hizo miguu zako sasa ukaenda.
Sasa unaona
Hakuna hiyo pesa sasa. Tushakujua we ni nani. Unaona vitu nilikukataza.
Sasa nikuulize.
Ai.
After all that sasa saa hizi unaona tutasaidiana aje na wewe? Kaa hiyo ndo tu ilikuwa plan yao kunimaliza tu, kunimaliza tu, na mnajua ile shida nimepitia yote tu. Yaani nyinyi mnapangana tu laini hapa mnimalize.
Maybe alikuwa amenituma lakini sijafanya hiyo kitu.
Hujafanya juu ya tushapata.
Eh, tushapata.
Ni vile tushapata ulikuwa ufanye. Si hadi sasa hii umesema unataka kikiki, unaongelesha nani vile unataka unaropokwa hapa.
Mimi hiyo baby, lakini mimi naweza
My daughter.
Baby nini? Unaita nani baby bado?
My daughter, so, my daughter Sally.
We.
We nakuomba tu nisamehe kwa yale tu matusi nilikusukumia. Aki pole sana.
Ah, mi naweza kusamea kwa vile we ni babangu na ushajua.
Pole sana. Pole sana.
Sahii I hope umefunguka macho. Nikikukataza kitu, jua hiyo kitu ni mbaya like si eti ni kila kitu nitakwambia like
Pole sana. Wewe ndo nitakutuma nitafutie utafute mama
siwezi kutafutia bibi.
Sasa
Wewe unataka utafutiwe, wewe unataka utafutiwe, enda ukatafutiwe.
Wewe nyamaza, wewe hata ulitafutwa, ulitumwa hata si hakukutafuta.
Wewe ule mama unataka mimi ndo utani.
Sasa- Hebu sasa nikuulize mzae.
Kwa mimi sitaenda kutafuta mwanamke
Mzae, si ulikuwa unakataa asinipee simu, si ndio? Kama angenipea hiyo simu, eh.
Saa hiyo angekupea. Si unaona tena ungerudi sasa, tungeanzia wapi tena?
Maana sasa tushajua ukweli.
Tungeanzia wapi? Tungeanzia wapi? Ona mtu umetumiwa.
May God bless you. May God bless
Wewe naweza kutandika hapa zile hasira niko nazo na maisha yangu vile inaendelea saa hii.
Utandike nani? Utandike nani? Utandike nani?
Wewe.
Mimi huwezi nitandika.
Wewe.
Yaani ukanye babako kama babako ni mkoro uende umwambie.
Wewe ndo mkora. Sasa unaona wewe na huyu ndo nani mkora?
Kwanza usijaribu kuniambia. Kwani mimi ndo nilimtafuta?
Hebu angalia wewe na huyu nani mkora.
Kwa nini yeye akubali kuongeleshwa na wanawake kwa barabara? Kwa nini akubali?
Kuna kitu sijaelewa.
Wewe ndo unataka pesa
Mlipatana na huyu aje? Ulipewa namba ukampigia ama?
Nilipewa namba nikampigia simu.
Aha.
Nikaambiwa anapenda wanawake weupe. Na mimi vile nilikuta akaniambia ananipenda na ananitaka na nikakubali.
So wewe ulimpigia mkamiti.
Akienda kupiga.
Eh.
Nilifanya hivyo juu nilikuwa desperate. Unajua tu.
Unaweza niruhusu tu nipige huyu?
Ah, msipigane. Si mzuri.
Mimi huwezi nipiga kitu ya kwanza. Mimi huwezi nipiga.
Atoke hapa basi juu mimi sitaki
Mimi huwezi nipiga.
Nisimpige nini? Mwambie tu basi atoke hapa juu hakuna kitu anafanya hapa.
Ataenda tu, anaenda pole pole.
Aende.
Aenda ile
Aende. Wewe unijui wewe.
Wewe Nitakukanyaga.
Wewe, msipigane.
Unijui.
Nitakukanyaga. Wewe. Nitakukanyaga vibaya sana. Usijaribu kunikujia hapa.
Haya, mzae, mzae kaa chini nikwambie. Sawa? Cheki, unajua hizo video ulikuwa umetuma sasa sisi tushajua kweli, sawa?
Tushajua.
Wewe wachana na huyu mzae. Please. Poa. Hata kama mnaona
Mimi siwachani na yeye.
Wachani na yeye aje. Tushajua kitu unataka. Na yeye wewe utamuallow back kwa maisha yako na ushajua kitu anataka.
wachana na yeye.
Nenda, fanya hivi.
Maybe basi
Si unaona nimekusaidia mzae, si ulikuwa una
Umenisaidia, fanya hivi. Nenda utafute huyo Teshy. Tuweke meeting haraka sana. Akuja akae aniambie kama aliniacha, kwa nini ananitumia watu animalize? Shida yake ni nini? Anataka nini haswa kwangu? Na tumemalizana. Kama si hivyo huyu mwanamke nitakatakata na panga.
Msipigane, si vizuri. Usiende kufanya
Achana na huyo, atakufa.
Teshy nitamaliza.
Umalize nani?
Atakufa na vitu zitamuua huku nje.
Huyo rafiki yako.
Atapatana na mtu
Enda utafutane na wao wanawake kama ndo wanaenda wakikudirectiana, watafute ukae chini na wao ujue ni nini.
Si hata wewe unaona hakuna mapenzi uko nayo kushia kwa dadi yangu.
Na vile ulikuwa mrembo hivyo nilikuwa nafikiria tunasaidiana. Sasa hapo hivyo tu ndio mlikuwa mmepanga mnifikishe nyinyi wawili. Surely.
Baby, wacha nikwambie mimi sijui story yako na hiyo
Sasa
Tena mnaniona
Teshi.
unaniita babe.
babe. Eh, wow.
Unamuita babe?
Ah, hujanipenda kwa roho chenye unataka nisaidie vipi?
Wewe mwizi jambazi sugu umetumwa na unaita babangu babe saa hii. Wewe.
Haki, si uende tu uende kwa familia yako ukae nayo. Si unaona kuna Jeremia hapo kwa simu. Si uende ukae naye.
Eh, enda tu na linda tu mtoto
Eh.
Mimi nilikwambia sitaki mtu.
tafadhali sister. Chana tu na babangu.
Mimi nilikwambia niko na watoto wawili na sitaki mtu ako na mtoto.
Eh.
Tafadhali mimi nataka mtu mwingine tuanze.
Sawa, enda utafute mwenye unataka. Enda utafute hiyo mama unataka.
Siti alikutafuta, ulimtafuta plus wataka kumuibia.
Enda umtafutie hiyo mama unamwambianga unamtafutia.
Wewe ni mwizi,
Atapata tu, atapata tu.
Enda utafutie huyo mama.
atapata. Ikifika time nzuri atapata.
Mm.
Mimi sina shida na yeye, enda umtafutie huyo mama unasemanga unataka umtafutie mama mkubwa.
We ni mwizi.
Mimi hamwezi kuwa mnanifahamia kila wakati ati mnakula mali yangu na mnatoroka.
Nitamtafutia.
Nitaua mtu.
Eh, lakini sasa muone uko unajua ukweli. Sasa ukweli ushajua.
Huyu naye anafaa bondwe before atoke hapa anaenda na Mamax kwa hiyo
Umefanya vizuri.
Na nani?
Tesh.
Hebu jaribu, jaribu.
Nitakubonda. Nitakubonda wewe.
Jaribu uone. Wewe unijui vizuri.
Acha tu atoke aende.
Sikujui nini?
Mimi unijui vizuri.
Si najua we ni jambazi mwizi sugu unaibia wanaume hapa Nairobi.
Ndio hiyo, nitakukanyanga vibaya sana.
Tutakanyagana na wewe sister. Usinione hivi mnyonge
Nitaenda kwake. Sasa vile mnanifanya
Usinikujie hivyo, usinikujie hivyo.
hata wewe usikuje hivyo vile unakuja.
Wewe,
We.
Sally, Sally, nitatafuta mwingine lakini si mweupe.
usinikujie hivyo.
Kusema ukweli mimi
Enda ukatafute mwanamke mweusi.
Si ati lazima mweupe, kuna mwanamke mwenye anajiheshimu.
Mm.
Hatuendi ati nakala sijui nini nini.
Mm.
Si unaona washajua nini yako, washajua wewe unapenda wanawake, weakness yako unapenda wanawake weupe.
Mm. Weakness yako eh. Mm.
Teshy amekutumia mwizi.
So mzae, mimi kitu naweza kuadvise.
Hata anaweza kunyonga. Hadi unanitusi mimi ng'ombe juu ya huyu. We nani ng'ombe hapa mimi na yeye sasa?
pole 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 Sally. Pole pole Sally. Pole Sally.
Hai.
Pole.
Mzae nao inauma, inauma, but sasa mimi kenye naweza kuambia ni wende ukae chini utulie. Eh? Na one day Mungu atakupea mwanamke mzuri, sawa? Usikue cheap kuingililiana na mambo ya wanawake ovyo ovyo.
Hivyo.
Asante.
Sawa, sawa? Eh, na wewe?
Kwanza mtafutie hiyo jini. Hiyo inaitwa Teshy.
Eh. Eh.
Walete hapa nitawanyorosha.
Eh. So unaona? Hata wewe tungekuchukulia hatua lakini tumekusamea, sawa?
Aha, huyu hapa.
Nimekusamea. Go in peace.
Tumekusamea, wewe enda. Usiwe itumwa tena hivyo mara ya pili, sawa?
Go in peace yao.
Sawa, nyie kaeni, endeni mtafute huyo mwanamke mnasemanga.
We enda. We enda. Kakata.
Na huyu mwanamke anaitwa Teshy ako aje?
Tesh ni nini?
Sally.
Ako tu na mashida zake.
Sally, pole sana. Pole pole.
Haina mambo.
Peace, pole.
So nitatafuta Tesh nimuulize mbona hizo vitu zina happen hivyo.
Nenda umlete akiwa na huyo mwanamke hapo, akuja aniambie kwa nini wananitafuta tafuta na nini wananifuata haswa kila wakati, nini wanatafutanga kwangu swali.
Alafu
Wanakuja tu wananikorofena hapa tu wananiharibia familia yangu.
We pia ndo unawapatia hiyo chance kwa maisha yako.
Babe, hata wewe unaweza danganywa tu na usijue. Mimi si rahisi kudanganywa hivyo tu, lakini juu nimekuwa hivyo tu, wewe nisamee, nisamee tu mtoto wangu.
unajua weakness yako ndio maana nafanya hivyo.
Isha happen, isha happen, tushajua sasa like hakuna
Mm. Mm.
Umenisamea mtoto wangu.
kitu kingine. Nisha kusamea, mimi sina issue na wewe.
Asante sana.
Tafuta huyo Tesh atuambie mbona afanye vitu kama
Mm.
Wewe,
hizo. Na haitakuwa vizuri na yeye.
Mm.
asante sana wewe. Nenda uwatafute tu. Mimi sina story mingi kwako.
Haya, poa.